Nikushukuru, umeainisha fursa za uwekezaji ndani ya bandari ya Tanga, kwamba hata sisi tunaalikwa na tuwahakikishie, moja ya sababu ya ziara yetu sisi halmashauri ya manispaa Temeke tungependa kuwekeza maeneo mbalimbali ya nchi yetu, na kwa kuwa ziara hii imeambatana na mheshimiwa mbunge na wataalamu wetu, na hili ndio baraza la madiwani linalofanya maamuzi, sisi kuanzia hapa tushabariki kwamba sasa management ianzishe mchakato. Tumemwambia kuna bathi mbili tatu zinatakiwa zijengwe na fursa iko wazi kwa wawekezaji binafsi. Sisi wanatemeke tutakuwa wa kwanza kuja hapa kuwekeza, kuleta tija kwa uchumi wa taifa letu, lakini kujiongezea uwezo wa kuhudumia wanatemeke na Watanzania kwa ujumla. Ili sisi tunatoa baraka, tukitembea tukiona baraza hili huwa halina mambo mengi sana, na ni kupitia kikao hiki linasema halina tatizo. Wataalamu wapo waliomwakilisha mkurugenzi, haya yachukueni, sisi huku tushayaona, mtuletee kwenye utaratibu wetu. Mkurugenzi amesema ashatualika tayari sisi wanatemeke. Halmashauri ya Temeke ni kubwa mkurugenzi, katika halmashauri kubwa hapa nchini zenye uwezo mkubwa wa kifedha, rasilimali fedha na vitu vingine ni halmashauri ya manispaa ya Temeke. Bajeti yetu ya fedha kwa mwaka wa fedha ujao 2026/27 sisi ni bilioni 85. Kwa hiyo tunao uwezo wa kifedha, lakini wa kimaarifa wataalamu tunao, na tulikuwa moja ya safari yetu hii ni kutafuta fursa. Tumejifunza, lakini fursa tumeziona, na tuhakikishie kama wanatemeke tutazichangamkia na tutazichukua, na muda sio mrefu utapokea proposal ya Temeke kuja bandari ya Tanga kwa nia njema ya kuwekeza katika hizi beti tatu, moja tutachukua sisi.